Unasikia sasa 4 out of 6 ya wale watu walikuwa abducted wameachiliwa, au maboi wanne, imebaki tu wawili, imebaki Kibet na mwingine anaitwa Steve. Na ukiwa hiyo na tu time yote yenye ma politicians wanakaa wana agree ama wanaongea lugha moja, inafaa ujue kitu inafanyika mahali inawasumbua. Kama sasa watu wamekuwa wakikubalingi, watu wamekuwa wakitubash kwa hii mambo ya mneti, wanasema tunaongea sana kwa mneti, tunadu hivi kwa mneti nini nini. Sasa unaangalia kwanza kuna wasee wanoma kwa internet mpaka wasee wanaweza kubypass ma coordinate na wanaweza approximate penye hasa wameabductiwa wamewekwa. Kuna wasee wanoma kwa mneti, kama kuna msee fulani hapo hivyo X nimeona amesema aliweka 3 days ago, akasema 4 days sasa leo sasa 4 days later, sasa 4 days maboi, kuna maboi wanne wenye wataachiliwa, wenye sawa wameachiliwa leo na watakuwa sasa hivi wanapigwa sanitization. So joke sanitiziwa ni ile yenye sasa unarudi, at least unarudi ukiwa fit. Juu unachikia time kuko kwa abduction kuna mavitu unafanyiwa. So kusanitiziwa ni ile kukaa ni kama kurudishwa form kuko poa. Na ukiangalia ile place yenye wamedropiwa, utacheki msee kama Kimani Ichung'wah kitu alisema last week, itakuonyesha ni politics ingine ya upettiness sana mpaka unaweza shangaa kwa nini rada ya Kimani Ichung'wah. Last week Kimani Ichung'wah time alikuanga mazishi ya Madhia Wetangula alisema ati Natembeya anafaa kujua penye watu wenye wameabductiwa wako juu alikuanga karau after amemuingililia hapo hivyo. Then unaona kuna huyu mmoja kwa hapa hivi anaitwa Bernard Kavuli amekuja akaachiliwa sites za Kitale. Hii inakwambia nini? Inaweza kuwa ni coincidence tu ati sasa ati na ujue hasa MQ walikuwa place moja most likely wote wanne. Sasa mmoja ataenda aje achiliwe Kitale. Ukiangalia siku bado Ichung'wah alisema hizi abductions wanazipiga na Rigathi Gachagua. Huyu mwingine anaitwa Billy Mwangi. Sasa Billy Mwangi si ni huyu wa Embu mwenye mzae wake mpaka ilibaki ame break down kwa koti. Huyo sasa. Sasa huyo si ameachiliwa side za Nyeri. Na mbona aachiliwe Nyeri kwa Gachagua? Like unanipata? Kuna design nyingine yenye as in 1 plus 1 is the writing iko tu kwa wall. Billy pamoja na huyu Bernard mwenye wameachiliwa side za Kitale au wako sawa, hawajaumia place yoyote. But nadhani the reason hawajaumia place yoyote ni kwa sababu makelele imepigwa sana juu ya hao vijana imekuwa mingi. Sasa kuna huyu anaitwa Peter Muteti amepatikana sites za Uthiru. Wasa Uthiru ndo amemrecognize akiwa hapo hivyo na wakachapia chapia wasee nini. But sasa familia ya Peter inasema Peter ako design mbaya, mwili yake kiasi imedisorientiwa, haizi akapigwa hata interview ile ya kuelezea na labda ni nini yenye alifanyiwa huko hivyo. Then sasa kuna huyu mwingine ako hapa anaitwa Ronnie Kiplagat. Sasa Ronnie Kiplagat ni bro ya Kibet. Ronnie naye alienda akaachiliwa sites za Machakos. Hasa wengine wawili wenye wamebaki na hope mazee watakuwa released soon, si ati wataka huko hivyo ndani sana, watakuwa released soon na ikuwe tu hao ndio watu wa mwisho wenye wanaabductiwa bana. Si lazima ati tufanye maandamano ndio ati ndio watu wasiabductiwe ama nini. Tu learn tu kuishi place kuna free speech na kuaccommodate kitu tu msee anakuambia.